Vuma Online TV.
Hii ni Vuma Online TV. Mimi ni Josephine Asenga. Leo tunaangazia orodha ya marais walioongoza na kutawala wakati wa uhuru wa Tanzania mwaka 1961 mpaka hivi sasa. Tukimwangalia rais wa kwanza Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Tanzania. Alizaliwa tarehe 13 Aprili mwaka 1922 katika kijiji cha Butiama, wilaya ya Musoma, katika mkoa wa Mara. Alikuwa mtoto wa Chief Nyerere Burito na Bibi Christina Mugaya Wanyang'ombe. Mke wake alijulikana kwa jina la Maria Nyerere. Alizaliwa mnamo tarehe 31 Disemba 1930. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipata elimu ya msingi katika shule ya Mwisenge iliyoko katika manispaa ya Musoma na baadaye akaendelea na masomo katika shule ya Tabora. Alisomea shahada ya ualimu katika chuo kikuu cha Makerere, Uganda mwaka 1973 hadi 1975 na mwaka 1952 alihitimu shahada ya uzamili katika masomo ya historia na uchumi chuo kikuu cha Uingereza. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na viongozi wenzake wa awamu ya kwanza walielekeza juhudi zao katika kuwaunganisha Watanzania na kuweka misingi imara ya kujenga taifa. Alidumisha uhuru na amani na kuweka itikadi na sera za kukabili ujinga, umaskini na maradhi. Mwalimu katika uhai wake alikuwa na mchango mkubwa katika kuwatetea Watanganyika na ndiye aliyejitoa kupigania na kudai uhuru uliopatikana tarehe 9 Disemba 1961 dhidi ya wakoloni waliotawala kimabavu Tanganyika kwa miaka mingi. Alionyesha wazi kutofungamana na siasa za upande wowote. Aliweka msisitizo katika ukombozi wa bara la Afrika na mapambano dhidi ya ubeberu na vibaraka wao. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki dunia katika hospitali ya Mtakatifu Thomas iliyoko mjini London, Uingereza tarehe 14 Oktoba 1999. Kutokana na mchango wake mkubwa, ndiye muasisi wa taifa la Tanzania. Mwalimu Nyerere ameandika historia ya kuwa rais wa kwanza Tanzania. Historia yake na mchango wake umempa umaarufu kukumbukwa kuwa baba wa taifa. Kila ifikapo 14 Oktoba kila mwaka, shughuli zote huahirishwa ikiwemo wanafunzi kwenda shule na shughuli zingine za kiofisi kwa ajili ya kumkumbuka kwa mchango wake dhidi ya mapambano ya kudai uhuru wa Watanganyika kwa wakoloni pasina kumwaga damu. Rais wa pili Ali Hassan Mwinyi. Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi aliongoza serikali ya awamu ya pili na ndiye rais wa awamu ya pili wa Tanzania. Aliingia madarakani rasmi tarehe 5 Novemba mwaka 1985. Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi alizaliwa Kivule, Mkuranga, mkoa wa Pwani tarehe 5 Mei 1925. Alikuwa mwalimu wa shule za msingi za Mangapwani na Bumbwini, Zanzibar. Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ana cheti cha umahiri wa lugha ya Kiingereza alichohitimu katika taasisi ya Regent Uingereza mwaka 1960 na cheti cha umahiri wa lugha ya Kiarabu alichohitimu Cairo, Misri mwaka 1972 hadi 1974. Katika uongozi wake alijizolea umaarufu na kuitwa mzee wa ruksa kutokana na kauli yake ya ruksa. Rais wa tatu Benjamin William Mkapa alizaliwa tarehe 12 Novemba mwaka 1938 na kukua katika familia ya kimaskini katika kijiji cha Lupaso mkoani Mtwara. Rais Mkapa alifariki dunia tarehe 24 Julai 2020. Benjamin William Mkapa alikuwa rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1995 hadi mwaka 2005 na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Baada ya kumaliza darasa la 10 sawa na kidato cha pili kwa mfumo wa sasa, Mkapa alitaka kuwa askari. Alipoulizwa na mwalimu wake wa Kizungu kuhusu kuendelea na elimu mpaka darasa la 12 na kisha chuo kikuu, Mkapa anakiri kwenye kitabu chake kuwa hakujua kama kulikuwa na mwendelezo huo wa masomo. Baada ya kufaulu vizuri darasa la 12, Mkapa alienda chuo kikuu cha Uganda ambapo mwaka 1962 alihitimu shahada ya Kiingereza. Baada ya hapo alienda Marekani na kusomea diplomasia. Alifanya kazi mbalimbali ndani na nje ya Tanzania, akianza ajira kama afisa wa Wizara ya Mambo ya Nje na baadaye kuwa mwandishi wa habari wa magazeti ya chama cha serikali pamoja na kuwa mwandishi wa Rais Nyerere. Mkapa pia alihudumu katika nafasi ya balozi wa Tanzania nchini Nigeria, Canada na Marekani. Pia alikuwa waziri wa mambo ya nje katika vipindi viwili tofauti katika utawala wa Nyerere na baadaye rais wa pili wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi. Rais Mkapa kabla ya kufariki aliandika kitabu chake na moja ya vitu anavyodai kutovisahau ni Januari mwaka 2001, tukio la kuuawa mwandamanaji wa 22 na polisi kisiwani Pemba waliokuwa wakipinga matokeo ya uchaguzi wa Zanzibar mwaka 2000. Anasema tukio hilo lilimtikisa vilivyo. Waandamanaji hao walikuwa ni wafuasi wa chama cha upinzani cha CUF ambao walidai mgombea wao Seif Sharif Hamad alipokwa ushindi. Alikiri kwenye kitabu chake hicho kuwa tukio hilo litaendelea kuwa doa jeusi kwa utawala wake. Mkapa ni rais pekee aliyekiri makosa katika uongozi na utawala wake. Anathibitisha sera yake aliyoitumia mara nyingi katika utawala wake inayofahamika ambayo ni ukweli na uwazi. Na tukimwangalia rais wa nne, Jakaya Mrisho Kikwete. Rais mstaafu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete alizaliwa tarehe 7 Oktoba mwaka 1950 Msoga mkoani Pwani, mtoto wa sita katika familia ya watoto 9. Mke wake ni Mama Salma Kikwete na wamebarikiwa watoto 8. Mwaka 1976 alijiunga na chuo kikuu cha maofisa wa jeshi Monduli na kutunukiwa cheti cha luteni kanali na baadaye kuwa mkufunzi. Mheshimiwa Kikwete amefanya kazi katika Chama cha Mapinduzi kwa nyadhifa mbalimbali kwenye mikoa ya Singida na Tabora na wilaya ya Nachingwea na Masasi. Mwaka 1988 aliteuliwa kuwa mbunge na naibu waziri wa nishati na madini. Mwaka 1990 alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Bagamoyo na akateuliwa kuwa waziri wa wizara wa maji, nishati na madini. Nyadhifa nyingine alizoshika ni waziri wa fedha mwaka 1994 na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa kuanzia mwaka 1995 hadi 2005 pamoja na nyingine. Alishika rasmi wadhifa wa urais mwaka 2005 na kuchaguliwa tena 2010 kwa muhula mwingine wa miaka 5. Rais Kikwete atakumbukwa kwa sera yake ari mpya, nguvu mpya, kasi mpya, maisha bora kwa kila Mtanzania inawezekana. Rais wa tano ni Daktari John Pombe Magufuli. Alipata shahada ya uzamivu ya kemia mwaka 2006 hadi 2009 kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Miaka ya 1991 hadi 1994 alisomea shahada ya uzamili kemia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na baadaye Chuo Kikuu cha Salford nchini Uingereza, na miaka ya 1985 hadi 1988 alisoma shahada ya kwanza ya elimu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akichukua masomo ya kemia na hisabati. Kabla ya hapo tena Magufuli alisomea diploma katika chuo cha Mkwawa Iringa akichukua masomo ya kemia na hisabati. Hiyo ilikuwa miaka ya 1981 hadi 1982.
Upande wa sekondari, Magufuli alipata elimu ya juu ya sekondari katika shule ya sekondari Mkwawa huko Iringa kipindi cha miaka ya 1979 hadi 1981. Kabla ya hapo, miaka ya 1977 hadi 1978 alisoma elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Lake Mwanza, na miaka ya 1975 hadi 1977 alisoma shule ya msingi Katoke Biharamulo mkoani Kagera. Aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Biharamulo Mashariki katika bunge la kitaifa huko nchini Tanzania, na tangu mwaka 2010 aliteuliwa kuwa waziri wa ujenzi. Tarehe 12 Julai 2015 alichaguliwa kuwa mgombea urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi akiwa mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan. Tarehe 29 Oktoba 2015, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilimtangaza kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushindi wa kura 8,882,935 sawa na asilimia 58.46 pamoja na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan. Tarehe 5 Novemba 2015 aliapishwa kama rais wa tano wa Tanzania, ingawa upinzani haukukubali matokeo hayo. Baada ya uchaguzi wa tarehe 28 Oktoba 2020, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilimtangaza tena mshindi pamoja na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan kwa kura 12,516,252 sawa na asilimia 84.4, ingawa kulikuwa na malalamiko makubwa. 17 Machi 2021 alifariki dunia. Aliongoza miaka mitano na nusu katika uongozi wake. Atakumbukwa kwa sera yake hapa kazi tu na kuwanyoosha viongozi wazembe, wala rushwa na kadhalika. Na rais wa sita ni Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alizaliwa Januari 27, 1960 katika kijiji cha Kizimkazi, mkoa wa Kusini Unguja. Ameolewa na Bwana Hafidh Amir na wamejaliwa watoto wanne, watatu wa kiume na mmoja wa kike. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipata elimu ya msingi katika shule mbalimbali zikiwemo shule ya msingi Chwaka iliyoko Unguja kuanzia mwaka 1966 hadi 1968, shule ya msingi Ziwani mwaka 1970 na shule ya msingi Mahonda mwaka 1972. Baada ya hapo alijiunga na shule ya sekondari ya Ng'ambo kwa ajili ya masomo ya kidato cha kwanza hadi cha tatu na shule ya sekondari Lumumba kwa ajili ya kidato cha nne kati ya mwaka 1973 hadi 1976. Mwaka 1983 alipata astashahada katika mafunzo ya takwimu kutoka Chuo cha Uchumi Zanzibar, na baada ya kufanya kazi kwa kipindi kifupi kwenye Wizara ya Mipango na Maendeleo mwaka 1983 hadi 1986 alijiunga na Chuo cha Maendeleo ya Uongozi Mzumbe IDM kwa ajili ya masomo ya juu ya utawala wa umma. Alipata mafunzo mbalimbali katika taasisi ya Chuo cha Utawala wa Umma Lahore, Pakistan 1987, taasisi ya Eastern and Southern Africa Management Institute mwaka 1991 kwa ajili ya astashahada ya utawala. Baada ya hapo alijiunga na Chuo Kikuu cha Manchester kilichopo Uingereza kwa ajili ya masomo ya juu ya uchumi. Alipata shahada ya uzamili ya maendeleo ya jamii kupitia programu ya pamoja kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Southern New Hampshire, Marekani. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Aliapishwa Machi 19, 2021 kufuatia kifo cha ghafla cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli.
Samia ni mwanamke wa kwanza nchini kushika nafasi za makamu wa rais na hatimaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyadhifa nyingine alizoshika ndani ya serikali ni waziri katika ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia mambo ya muungano mwaka 2010 hadi 2015, waziri wa utalii, biashara na uwekezaji katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar mwaka 2005 hadi 2010, na waziri wa kazi, vijana, ajira, maendeleo ya wanawake na watoto serikali ya mapinduzi ya Zanzibar mwaka 2000 hadi 2005 na nyingine kabla ya kuwa rais hivi sasa. Hii ni Vuma Online TV na leo tumekuletea orodha ya marais walioongoza na kutawala wakati wa uhuru wa Tanzania mwaka 1961 mpaka hivi sasa. Mimi ni Josephine Asenga niliyekuletea makala hii. Nikusihi usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment ili uweze kupata taarifa zetu, makala na habari mbalimbali.
Vuma Online TV.